Bila huyu Yesu sina amani. Karibuni, tunawapenda, Mungu awabariki. Karibuni watu kutoka mataifa mbalimbali ambao mnaendelea kufuatilia huduma hii. Watu kutoka Tanzania, Kenya, Zambia, Mozambique, Rwanda, Congo, United States, Oman na Burundi na mataifa mengine ambayo sijayataja. Karibuni sana, tunawapenda. Tunatambua pia uwepo wa kila mmoja mmoja wetu kwa nafasi yako. Uwepo wako furaha yetu. Tunakupenda na Mungu akubariki. Kama wewe hii ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, bonyeza subscribe ili mafundisho kufikie kwa urahisi kabisa. Karibu, tunakupenda kila mmoja mmoja ambaye hata hatujakutaja, lakini karibu, tunakupenda sana. HEALTH LIFE TO YOU. Karibu tuweze kujifunza ndoa ambazo zinakuwa ni vice versa. Waswahili wanasema kwamba vice versa is true. Kwa hiyo kuna ndoa ambazo mnakuwa mnaendana, mnakuwa mnafurahiana, yani kwa kweli ukipata ndoa hiyo kwa kweli ni kumshukuru Mungu sana. Ukipata ndoa hiyo, yani mnaendana kanisani wote, kumtumikia Mungu wote, huyu akipanga hiki na mwenzake anamuelewa, wanaelewana wote. Kwa kweli ukipata ndoa ya namna hii, kwa kweli ni kumshukuru sana Mungu na kuendelea kuomba, kuendelea kuiombea hiyo ndoa. Basi twende tuone jinsi ambavyo ndoa za vice versa zinavyokuwa. Ndoa za vice versa unakuta mwanaume anataka hiki, mwanamke hataki. Mwanaume anataka kuomba, mwanamke hataki kuomba. Nichukulie mfano, labda pengine kwenye hiyo ndoa mwanamke amesimama imara na Mungu. Tuchukulie mfano kwamba kwenye hiyo ndoa mwanamke ndiye amesimama imara na Mungu, lakini pia mwanaume ndiyo yule ambaye yupo vice versa, anafuata upepo. Sasa hapa ndipo tunapata jibu kwamba ni wale wale ambao wanampenda mtu kwa jinsi ambavyo wao wanaona. Labda pengine mwanaume alimpenda mwanamke kwa jinsi ambavyo anaishi, anamtumikia Mungu, akampenda labda kwa mwonekano, kwa shepu, kwa uzuri wake, akavutiwa naye labda kwa tabia. Kwa hiyo anafuata tu, hana sifa hizo za kumtumikia Mungu, lakini anafuata jinsi ambavyo binti alivyo. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo ndoa ambazo ni vice versa zilivyo. Mwanamke anapenda mambo ya maombi, lakini mwanaume anapenda mpira. Yaani yeye kwenye mpira, yeye anashangilia, yupo kwenye Yanga au yupo kwenye Simba, anashangilia, yani yeye muda wote ni mpira. Yaani humwambii chochote, hata kazi humwambii chochote. Kumbuka huyo ni baba wa familia, lakini yeye ni mpira tangu asubuhi mpaka jioni, na atahakikisha anabisha, anawabishia watu, anawabishia hata kama ni uongo, anabisha. Lakini pia mwanamke ni mtu ambaye anapenda kwenda kanisani, ibadani anaenda, mikesha anapenda. Lakini sasa vice versa is true, mwanaume anaenda disco. Kwa hiyo hata kama mwanamke akisema amshauri chochote, hawezi kushaurika. Mwanaume hawezi kushaurika kwa sababu yeye anajiona yeye ni kichwa cha familia. Anajiona yeye amebarikiwa, amejaliwa kila kitu, Mungu amemheshimu, kampa kila kitu. Kwa hiyo hata kama mwanamke akisema aongee, anashangaa, anaongea kitu gani huyu? Huyu ubavu wangu. Anasema kinaongea kitu gani? Hicho kibinti kinaongea kitu gani? Kwani mimi nimemleta kwenye hii nyumba, anaongea kitu gani? Haya, tunaendelea. Binti mwanamke anapenda mambo ya kwaya, ya kanisani, kwaya. Lakini sasa mwanaume yeye ni bongo flava. Ni kusikiliza stori za wasanii wa bongo flava, kusikiliza maisha yao, kufuatilia na kuangalia jinsi ambavyo stori na mambo mengine kibongo flava na movie na vitu vingine jinsi ambavyo vinaenda. Lakini pia mwanamke anapenda kufunga, yani kwa wiki yeye lazima atafunga hata mara mbili mara tatu. Kufunga, kumwomba Mungu. Mwanaume hataki kufunga. Kwanza yeye anakushangaa, unafunga kitu gani? Unafunga ili utafute vidonda vya tumbo? Unafunga kufunga kula?
Lakini pia jambo lingine ni kwamba mwanamke anapenda kuomba usiku, yani yeye taa yake haizimiki. Ila sasa ukienda kwa mwanaume yeye ni kulala. Hata kama ukimwambia au ukimshauri kwa habari ya kuomba, yeye anakuona kama unampotezea muda. Lakini pia ukikutana sasa na wamama wengine, yani unakuta sasa wamechakaa kabisa kwa sababu wamekutana na wanaume ambao sio mpango wao. Tuchukulie mfano, kuna huyu mama mmoja ameolewa na baba mmoja. Sasa huyo mama yani kwa kila kitu yeye ndo tegemeo, yani yeye amekuwa sasa baba wa familia. Yeye ndo amejenga nyumba, mwanaume hela yake ni kula, ni kwa wanawake wengine, nyumba ndogo. Waswahili wanasema kwamba nyumba ndogo. Kwa kuna nyumba ndogo nyingi sana, zingine zimejificha. Zingine mwanamke anazijua, lakini pia zingine zimejificha huko mwanamke hazijui. Na zile ambazo mwanamke anazijua, kwa kuwa sasa yeye ni mwanamke, basi anaonekana ni kiumbe ambacho ni dhaifu, hawezi akaongea chochote kwa mwanaume na mwanaume akamuelewa. Kwa hiyo huyo mama akawa anaendelea kuishi na huyo mwanaume. Kumbuka wamefunga ndoa kanisani vizuri tu. Ila sasa mama anaweza kakaa mpaka miaka 6 hapewi nguo yoyote, yani nguo ya kuvaa, hata kiatu. Sasa ukiangalia tu uso wake, uso umekauka. Si unajua mwanamke ni matunzo, eh? Haleluya. Kama kuna mtu ambaye unanisikiliza, mwanamke ni matunzo. Yaani mwanamke ukimtunza, mwanamke akitunzwa kwa kweli anapendeza. Anapendeza na anang'aa, anavutia. Hata kama kasura kidogo kalikuwa kidogo kwa namna moja au nyingine akakuwa vizuri, lakini ukimtunza mwanamke, kwa kweli anakuwa anavutia. Sasa huyo mama alikuwa yani amekonda kwanza, ameisha kabisa. Alafu pia hata huko usoni hakutamaniki kabisa, kwa sababu jinsi ambavyo mtu ambaye anaishi naye hakuwa chaguo lake, hakuwa chaguo lake kwa sababu alikuwa ni mzigo, alikuwa ni msalaba kwake. Kwa hiyo huyo mwanaume, hela kwa wanawake, hela nyumba ndogo, hela kunywa pombe, kuvuta bangi, hela hazionekani nyumbani. Lakini kumbuka mwanaume ana kazi, ila hela hazionekani nyumbani. Kwa hiyo mwanamke anasomesha watoto. Huyo mwanaume akiona watoto wanasoma, anajisifu kwa ndugu zake wakifika nyumbani, anasema kwamba umeona mimi nilivyokuwa na uwezo, mimi nasomesha wanangu, si umeona? Mimi ndo baba, mimi ndo baba wa familia. Anajipiga na kifua, mimi ndo baba, hakuna mwingine, mimi ndo baba, mimi nasomesha watoto wangu wote 6, nasomesha, hakuna mwingine. Kwa hiyo hata kama ndugu wakifika kuomba hela, tunaomba hela, wewe si unasomesha na watoto wako, una hela, tunaomba basi hela. Anachukua hela anawapa ndugu zake, lakini watoto hapa hawapi chochote. Kwa hiyo mama ana kazi ya kulea watoto, ana kazi ya kusomesha watoto, lakini pia mwanaume pamoja na kwamba ameajiriwa, mpaka anakuja kwenye umri wa kusema kwamba astaafu kazi, hana nyumba na hana historia ya kujenga nyumba. Kwa hiyo sasa mwanamke sasa pamoja na kulea, pamoja na kusomesha, sasa anajenga nyumba. Pamoja na kwamba amejenga nyumba, amemaliza, mwanamke bado anaendelea kujishughulisha na kazi nyingine, biashara, mikopo na mambo mengine. Hapo hapo mwanaume anamwambia kwamba mke wangu, kopa basi, nenda kakope benki, kopa basi ili tutarudisha. Mwisho wa siku sasa utakuta kama mwanamke amekopa, ndo linakuwa deni lake, yani linakuwa deni la mwanamke. Na mwanamke akishakopa hela akampa mume, huyo mwanamke yani alikuwa ni mnyenyekevu, alikuwa ni mpole, mstaarabu. Kwa kweli angekutana na mwanaume sahihi, kwa kweli maisha yake yangekuwa vizuri. Sasa amekopa hela akampa mwanaume zote, chukua baba. Mwanaume alichokifanya ni kuchukua hela kwenda kunywa pombe na marafiki zake, kujitamba kusema kwamba yeye ana hela, yeye ni bosi. Mpaka sasa wenzake wanamuita bosi. Anachukua hela anawapa ndugu, ndugu anajua huyu ana hela, Jamani, ndugu yetu anatupenda. Anachukua hela anapeleka kwa michepuko, tena anawajengea na nyumba. Anachukua hela anaenda kuenjoy huko, kwa sababu anaona kabisa nyumbani hali ni ngumu. Anaenda na kula huko vizuri, akifika nyumbani ameshiba. Hata kama kuna chakula mezani anakiangalia tu, anakiangalia. Baada hapo anaenda kulala. Kwa hiyo mwanamke alikuwa anaandaa chakula kupeleka mezani, mwanaume anakuja anaangalia. Kwa hiyo mwanaume anakuja anaangalia kwa dharau, alafu baada hapo anaenda kulala. Kwa hiyo sasa mwanamke anachukua chakula anaweka. Kwa hiyo mwanaume ilikuwa ni desturi yake, anakuja anaangalia kwa dharau, alafu baada hapo anaenda kulala. Alafu mwisho wa siku anamfokea, anakuja amelewa, anaimba na nyimbo ya kumdhalilisha, matusi kabisa ya nguoni, mambo yao ya siri anakuja anayatoa wakati ambao anakuwa amelewa, anakuja amelewa chaka chaka, yani amelewa kabisa, anayatoa mbele ya watoto. Lakini pia kuna muda anakuwa anakuja amelewa, au watu wanamsaidia, wakiona kabisa kalewa tepe tepe, wanambeba wanakuja kumweka nyumbani kwake. Kwa hiyo ulikuwa ni msalaba na ni mzigo. Ni mimi Getrude Komba, karibu kwa masomo ambayo yanaendelea. Tunawapenda sana na Mungu awabariki.